Kauli yako ya mwisho.
Nitamshukuru daima. Naam, kauli yangu ya mwisho labda ni kumwomba rais wetu akumbuke ahadi alizotolea Wakenya, na hasa ahadi ya kuheshimu watu. Maanake alikuwa anasema kwamba dynasties wako na madharau. Inanishangaza kwamba yeye sasa ako na madharau kuliko dynasties. Dynasties hawakuambia watu hawana akili, yeye huambia watu hawana akili.
Asante.
Nimwambie aheshimu wananchi tena, na nimwambie ni vizuri yeye na yeyote ambaye labda atatusikia, kama una bibi ambaye mmeunda familia naye, hata kama utapata yale masaibu ya kupata mwingine, lakini tafadhali yule wa mwanzo apewe heshima, abaki pale.
Apewe heshima.
Kama utaongezea wengine ni sawa, lakini wa mwanzo abaki pale, na Rais Ruto anajua ninamaanisha nini.
Asante sana Seneta kunipa nafasi kusikia stori yako siku hii ya leo. Bila shaka huyo amekuwa ni seneta wa kaunti hii ya Murang'a, Joseph Nyutu. Ametuelezea safari yake, historia yake. Siku nyingine, kiongozi mwingine ndani ya runinga hii ya TV47, MfahamuKiongozi kwa 22047 and our social media handles. Na mimi Elizabeth Mutuku and my crew, we going to look for him. Keep it TV47.